Mimi ni kunguni wa Diamondplatnumz. Mimi ni kunguni wa Diamondplatnumz.
Mbona hakuene?
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamondplatnumz.
Ukawa unaongea sana, too much talking, alafu
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTVTanzania au PTV TZ, heno heno, upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.
Yaani Diamond hataki kushuka na Harmonize hataki kushuka. Yaani Diamond hataki kushuka na Harmonize hataki kushuka. Ukiangalia kwa haraka haraka kati ya Diamondplatnumz na Harmonize Konde Boy, ni nani ambaye unaona kabisa kwamba huyu jamaa ndo anamvimbia mwenzake?
Anayemvimbia mwenzake ni Konde Boy, kwa sababu Konde Boy anataka kumzidi braza yake Mondi. Ila kiukweli angekaa labda na kufikiria ajue alikotoka asingevimba vile. Ila sasa hivi anataka kuvimba aonekane yeye ndo yeye, braza Mondi awe chini. Lakini sidhani kama itawezekana, maana anasema baba ni baba tu.
Lakini watu wanakuambia kwamba mwanamuziki Diamondplatnumz ndo anamvimbia huyu bwana mdogo Harmonize Konde Boy. Na maana wanaosema Diamond anamvimbia Harmonize wanazingua hivi ama ikoje hii?
Kimziki huyu mdogo anakuja kwa fujo. Konde Boy yupo kasi sana, anataka kuonekana yupo juu, lakini braza Mondi anasema mkubwa ni mkubwa tu.
Kwa hiyo Harmonize anakuja kwa mbwembwe nyingi sana kwenye hii game ya mziki wa Bongo Flava.
Konde Boy kabla anaingia kwenye mziki ni vitu vingi alikuwa vijui, unaona vitu vingi kajifunzia kwa braza Diamond. Unaona hata wanawake braza Diamond anawatoa huko Marekani, nchi za nje, unaona anamweka dogo imba na hapa utoke, kamtoa kwa sababu anaanza mziki, si tunamuona. Unaona leo hii tunaona ni mtu ambaye anamvimbia mtu aliyemtoa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Inatakiwa akae chini na afikirie, au ikiwezekana amfate blaza wao kitu kimoja.
Kwani ukiangalia kitu gani ambacho kinamfanya mwanamuziki Harmonize Konde Boy kuvimba, yani kuonekana na yeye yupo on top?
Ninachoona Konde Boy kinampa misuli ni pale japo ni story nimezisikia na naamini ni kweli. Baada ya kukutana na demu wake kamtoa kiaina fulani, kwa sababu tetesi zilisikika kwamba tayari kashampata sijui demu wake anaitwa Sara, kashamtoa kimziki sijui kinini, yani kampa fedha ni kampa kiaina fulani hivi. Kwa ndo inaonekana alivyotoka kule kaonekana na vimba, kwa sababu ana ngao, kuna mtu anampa ngao. Kwa aliona hata akitoka kwa Blaza Mondi kuna ngao ipo, lakini hajui kwamba kule alikotoka ndo kulikuwa ngao kubwa.
Na wengine wanakuambia kwamba Harmonize Konde Boy anavimba kwa sababu anajua siri nyingi za Diamondplatnumz. Ni kweli kwamba Harmonize anajua siri za Diamondplatnumz, ndio maana inafika muda anamtunishia misuli Diamondplatnumz?
Yeye anajua ni siri nyingi ambazo anazijua za Blaza Diamond. Ndio maana hata Blaza Mondi anashindwa jinsi gani anaweza akaamua kumtanulia na kumtolea nje, kwa sababu wenda anaogopa yule dogo, kuna vitu anavijua ni vya siri, havitakiwi kutoka nje. Ndio maana unaona kama kidogo Blaza Mondi anamuacha, anamchukulia kama mdogo wangu, kwa sababu akisema mkazie, naona kweli Konde Boy itakuwa kidogo italeta shida,
Atafichua siri za Diamondplatnumz.
Ya kondo maana yeye ameamua kumwacha, kama kumwacha ngoja nimuache, ila akiamua kumkazia kabisa kimziki anaweza akachukua namba moja kama kawaida, ila tu kwa sababu ndo kama hivyo Blaza Mondi ameamua tu amkaushie tu, kwa sababu akikaza anaona huku ni vitu vingi vitatoka,
Anajikosha.
anajikosha.
Eh bwana Harmonize.
Ndo mambo ya Konde Boy bwana, si unajua tena na mwimba blaza yake kwamba anajikosha ni kitu ambacho hakiwezekani, unaona na wote wanakaza kimziki, huyu anaimba, huyu anaimba, na wote unakuta kuna washabiki wanasikiliza, mara huku nakuta Konde Boy, huku Diamond, kwa unakuta wote wako sare kwa sare. Sasa tunataka tupate mmoja ambaye tumuite kama baba yetu wa kimziki, tumjue ni nani. Maana tayari tumeshapata, tulikuwa tunamjua brother yetu Diamond, tayari tumeshampata kijana tayari ambaye anashindana naye, na hatujajua Kama atadondoka Diamond, kama Konde Boy atajiweza, tumuite kama baba yetu kimziki au la, ndo tunataka tunasubiria tuone nani mkali hivyo.
Harmonize ana mpango wa kumpindua Diamond Platnumz kwenye game ya mziki wa Bongo Flava. Yaani Diamond ashike nafasi ya pili, ya kwanza inashikwa na Harmonize Konde Boy, kijana kutoka pale Tandahimba.
Ndo upinzani ambao upo sasa hivi, yani ndo unaleta shida. Huyu kijana wetu analeta shida, anataka kuchukua nafasi ya kwanza na akubali kuitwa msanii wa pili kimziki Kitanzania. Anataka achukue Kitanzania, ikiwezekana Afrika nzima, amfunike Diamond. Japo Diamond alishasikika Afrika nzima, unaona nchi za nje huko ni nchi nyingi sana wanamtambua Diamond. Unaona, na kisa mpaka watu wengi kumjua Konde Boy ni kupitia Diamond. Amesikika huko nchi za Afrika Konde Boy, Konde Boy kwa kupitia jina la nani? La Diamond. Ila sasa hivi anataka kumpindua asikike Konde Boy, Konde Boy. Na ukiangalia
E bwana, kumekuwa kuna maneno mengi sana kwenye mitandao hasa kwa mwanamuziki Harmonize Konde Boy na mwanamuziki Diamond Platnumz kwamba Harmonize Konde Boy na Diamond Platnumz kama wanavimbiana hivi, lakini wengine wanakwambia bwana Harmonize Konde Boy anavimba kuliko Diamond Platnumz.
Diamond alianza kuimba nyimbo fulani hivi kama za kumponda Dogo. Lakini baada ya hapo Dogo mwenyewe akaona haiwezekani. Akaona mbona imekuwa kama ushamba. Unaona? Ndo ikabidi kaanza kutoa naye vijembe vya kumchimbua blaza yake. Kwa sababu japo blaza yake alimwanza, ndo inaonekana naye akaamua kufata mle mle, akasema vipi, mbona mimi kama ananiponda? Kaamua naye anza kutoa nyimbo za vijembe, mara nini, mara huyu ananikosha, mara nini. Kwa hiyo unakuta ni mambo mengi ambayo sasa hivi yapo ni yapo, yani ni yanaleta shida. Labda tuweze kusubiria tuone siku mbili tatu hizi za mbele, tuone ni kipi kitakachoendelea kati ya wasanii hao wawili, ni nini ambacho kinakuja mbeleni. Maana kumekuwa upinzani mkubwa sana sana, ndio hapo hatujajua ni nani anataka kuchukua nafasi ya kwanza.
Lakini vipi kwamba kwa mfano labda Diamond Platnumz akichukua nafasi ya pili, yani ya kwanza ashike Harmonize Konde Boy, kijana kutoka Tandahimba pale.
Yule ni kijana, siwezi nikasema sitaki apate, nataka atoke kama Diamond alivyosikika, nataka na Konde Boy asikike, ikiwezekana ashike na namba moja. Blaza kushika namba mbili Blaza Platnumz naona sio kesi, kwa sababu alishauonja tayari namba moja. Ndio maana unasikiaga anasema wa mwisho atakuwa wa kwanza na wa kwanza atakuwa wa mwisho. Kwa hiyo naona mtu wa mwisho kuchukua nafasi ya kwanza naona ni kawaida tu.
E bwana mtazamaji, na wewe unaweza kudondosha komenti yako hapo chini kuhusu kile kitu ambacho tunakizungumza hapa. Nani anamvimba kati ya Diamond Platnumz na Harmonize Konde Boy? Lakini wengine wanakwambia Diamond ndio anamvimbia bwana mdogo kibonge wa Konde Gang, jeshi jeshi for everybody, au sio?
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Mbona hakuene?
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Ukawa unaongea sana, too much talking, alafu
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno, upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.